We shall have, of course, other top football journalists and commentators who shall share, of course, their insights and what they think about that. And that's why we'd like you to participate in this conversation. Now start calling. Sanik Mavindi, who is the director of this program, has opened the phone line 0795 045 864 to weigh into this issue. You can also send us a WhatsApp video. Record yourself in any environment, 30 seconds. Record yourself, your name, where you're watching this show from, and share, of course, your opinion or your comments or what you think about this FIFA issue. Now the president of Gianni Infantino has said that he will shelve this particular plans so far because it has gotten huge, how do you call it? Watu wamekataa. Watu wamekataa, wamesema punda amechoka. And of course, talk to us. 0793267279 is the WhatsApp number. 22047 is the SMS number. And definitely also on Facebook, we are there. Share your opinion. And also we are on YouTube. Now, of course, we shift gears a little bit. Now we have our football commentators and our football analysts, some of the best minds football in Kenya on matters to do with football. I have, of course, start with the Dantos Sibola, ako in the house. Karibu sana.
Santi.
Ametoka kuongea na Gianni Infantino. Hawa ndo walikuwa na dungwa matrip na mahandouts ndo wapige propaganda ya kuuza stake. Atakuja kutuambia kama alikula kakitu huko hivyo. We also have Dennis Madheka. Of course, Dennis Madheka, karibu sana.
Asante man.
Uliona maplayer wenyu wa Kayole Starlets kule WAFCON wamecheza, wamepiga shughuli zao. But kimeshindikana huko Rabat. Vitu ni ngumu. Shall wait to that in a bit. But of course, Beldine Odemba, MBS, did a good job, of course, as a coach, but questions have been raised about her ability. Hiyo tutaongea baadaye. But sasa tuongee na nini? Tuanze tu maneno ya, but of course, thank you to Limuru Country Club, definitely for the guests who are here. And of course, wametubambia sana ahead of the Limuru Junior Open Championship starting this Monday. So go there, sema unataka kuja kuwatch, watakukaribisha. Taja jina ya convener, taja jina ya lady captain, taja jina ya juniors. You'll be welcomed, you'll watch and have the best hospitality. Now, unajua tulikuwa tumeinvite pia watu kadhaa. Tutaongelea. So, but first of all, let's just get into Harambee Starlets. Wui! Dantos.
Yes.
Before tuende mambo ya FIFA, Harambee Starlets. Were we ready? I think we were not ready, but again, it's very, is it ironical ama is just that tulalia kazi, game ilikuwa March, tumepatiwa miezi zingine kama 4 hapa katika matatu prepare again, but bado tunajipata like we were not even ready for the tournament.
Za kuplan.
Coach ame struggle sana, our players are struggling against easy opposition. Senegal was at, ilikuwa ni Senegal, yes, Senegal was a team that Harambee Starlets would have easily beaten.
Tungekuwa tuichape. Yeah.
But watu wanasema ilikuwa ni juju imewekwa kwa post, kila mtu alikinangesha walichapa post. Marion Serenge amepiga huko nje.
Post.
They all tried, kina Valerie, they tried everything. Captain Mwanalima tried her level best to control the midfield. What is that one thing, Dante, unafikiria hiyo team ilikuwa na?
I think as a federation, I think also pia wametulet down. I'll start with the federation because this competition, we knew that it's supposed to take place in March, but wakapostpone.
Alikuwa huko president tumemuona.
So you had that March, May, June to prepare.
March, April, May, June, July. You had 5 months.
To prepare. You cannot tell me that as a country, we cannot even get one country to play a friendly with. You understand?
In 5 months.
And this is a team that is participating in the African Cup of Nations for Women. You understand? So I think I watched all the matches. I watched all the matches. But I'll start with the match of Morocco. I think the girls were not prepared mentally, if you ask me. Vile walitoka hapa wakaenda mpaka wakaenda sijui France, mama wakwenda France. Yani so many things na happen kwa hii national team zile sisi wenyewe tungekuwa tumejipanga vizuri, I think hata Morocco si team itatuchapa. I saw that match and I saw yes.
The first 10 minutes venye tulikuwa, yani walikuwa wametense, tulikuwa tunapiga Morocco.
Mimi nakwambia, I think the hardest team bado sijaiona. The hardest team pale I think ni hii team ilichapa Nigeria. Hii team ilichapa 2-0.
Nini, unasema unaongea juu ya Algeria, no?
Inaitwangaje?
Unaongea juu ya nini?
Timu ilichapa Nigeria ni not now.
Ni Namibia.
Hapana.
Hii team ilichapa 2-0 bao za haraka haraka.
Inaitwaje? There was a
That team, no, that team is a team that ilimwona at least they are playing hard football. Unaona?
Unaongea juu ya Malawi, Zambia, Malawi, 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 Malawi.
Malawi, exactly. Malawi. Malawi hizo Malawi ndio ilishinda 2-0, si ndio?
Ama ni Zambia unasema Malawi. Yeah.
Malawi ilishinda 2-0. Hiyo team, I think that's the team that nimeona at least wanaweza patia these Arab countries competition when it comes to nini.
Yes.
But Harambee Stars, I think the federation failed them, and also the coach also failed them in terms of we have good players wenye wase walikuwa expect wangekuwa kwa ile kikosi, but they were not there.
Harambee Starlets, eh? Eh.
Now this is the consequences that unapata when you choose a team with feelings. That's why nasemanga wacha tufanye ile shughuli imetuleta. We kuja ucheze national team, the rest is baadaye. Hata usiponisalamia, usipofanya kitu haifai. Na ukiangalia vizuri, mbona mademu wa kuitwa wengine is because walikuwa wanadai pesa yao, na the things zile ilifanyika before hii team travel, walikuwa wanadai pesa yao pia.
Ah.
So unapata pia mentally they're not okay. Hata maybe majournalist wakauliza, "What made you fail or what made you this match mlikuwa defeated because of what?" They won't say it because hawajui watasema nini. Even we saw last week, we saw the interview, walikuwa wanafanya hivi interview, wanakaa tu wamechoka.
Yeah, they wanna struggle. They don't even know what to say or not even.
They look like, yes, they don't know what to say. Na hiyo ni local tu FKF TV ndio wahoji, sasa international TV kiwahoji. So I think as a whole, I think I'll blame it to the people who run that national team, that is FKF, and also I'll blame a coach because pia coach kuna madem angefaa beba lakini hakubeba. But tumesikia fununu ati ni federation ilikataa madem because walikuwa wanadai pesa yao, walikuwa wanachocha wengine, you understand? But ifai kuwa hivyo. As a coach unasema, "Me, I need these girls so that nikishinda ndashinda nao madem, nikishindwa mtani blame mimi." Unapata? So I think also the coach, Kenyan coach, wanafaa kustand their feet, waseme, "I need these girls, I need one this," bas. Because wanasema, coach anasema, "I called them, but the federation, when they're preparing their tickets, they didn't prepare the tickets of wakina Kwamboka, wakina nani," you understand? But ukiangalia hiyo game poa na kausha na game ya Harambee Stars, wakina Kwamboka wakiwa, utapata we really really missed them so much in that game because wanaleta experience, ni mademu wana fade out when it comes to national team. So I think as a federation we need to leave the coach afanye kazi yake. I saw so many people wanasema Beldine Odemba must go, nini nini. It's normal. Football inakuanga hivyo. Usiposhinda, people will always talk. Ukishinda, they won't talk. They will talk so many things, good things about you.
Yes.
So I think all in all, we went there just to participate, but also we need to blame ourselves because we didn't prepare.
We didn't prepare, of course. Dennis Madheka away into this. So far, Group A, ambayo ndio group of death. Morocco, Algeria, Senegal, Kenya. And that is the order of so far after two matches played. Kenya, Harambee Starlets has lost all their games, their two games, with a goal difference of -5. Now that is one thing's problem. So Morocco 6 points, Algeria 3 points, and Senegal 3 points, which means now we have one last round of games. Sasa saa hii hata tukishinda hiyo game, yani Kenya should be playing now. Tumebakisha nani hapa sasa?
Algeria.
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 And you see, Algeria is not also a very easy game, but it's a game that we can win.
Yeah.
But even if we win it, I mean, mathematically we are actually out because sasa kama ni 6 points, 3 points, 3 points, 0, inafaa tuombe sasa Morocco but technically tumetoka. Group B, after two matches played, Ivory Coast 4 points, Burkina Faso 3 points, Tanzania 3 points, and South Africa 1 point. So Tanzania, of course, are likely to advance. Group C, after one match is played, Zambia, Malawi, Nigeria, Egypt, 3 3 points, 0 0. And then the last group, D, Ghana, Cameroon, Mali, Cape Verde, 3 points, Ghana, Cameroon 3 points, Mali 0, Cape Verde 0. Wewe Dennis Madheka, game mbili tumepoteza. Hii ya mwisho hata tukishinda, the other team knows what to do, watukazie kwenda kwa quarter finals.
Mzee, hapa kilicho hapa ni kuwa na imani. Siku zote ukuwe na imani. Sababu tulikuwa group ambayo ilikuwa group tight, na pia wasichana wetu ukiangalia upande mwingine, ukiangalia allowances hawajapata vitu vingi tu vingi tu, na ukiangalia pia vile nani Dantos amesema, hakuna vile eti utasema kocha afutwe wakati eti a resign ama afutwe kazi. Coach wetu ni mzuri kabisa. Isipokuwa sasa wao wenyewe federation wangefanya bidii tu, sababu kama wewe unadai pesa zako, si ulipwe pesa zako. Hata kama hujalipwa, hata kama hujalipwa, uingizwe kwa kikosi, uingizwe kwa kikosi uende ukawakilishe taifa.
Ni haki yako.
Correct.
Mambo ya kudaiana baadaye. Sababu federation ni sio hii yetu peke yake.
Hata kuna hizo nchi zingine ziko huko, definitely wana masaibu yao pia bado, lakini ni siri zao, hawatangazi kwa Afrika nzima.
Correct.
Kwa hivyo wangeita wale wachezaji ambao wamebakisha wakaenda, sababu ukiangalia game kama ya Harambee Stars, I think yesterday, utaona Harambee Stars shida walikuwa nayo ni kucreate zile nafasi nzuri pale mbele, ambapo sasa mi nikiangalia vizuri jana niliona vizuri sana tulikuwa tufunge ile mechi ya jana, tulikuwa tufunge Senegal hata bao 4-1, hiyo moja yao tu, sababu tulipata chances kama sita hivi, clear chances ndani ya box wapi.
Kwa post wapi, open chances.
Serenge amejaribu kweli, yani amejaribu juu chini, lakini zinakataa.
Mara jaribu mara mbili.
Kwa hivyo
Terry Engesha amepiga mpira
Chuma.
na shida kubwa ni hiyo tu, federation ndio imetufail.
ameshika. Imeangusha environment. Wasichana hawajacheza na moral.
Yes. Sababu tungekuwa na wachezaji kama wawili hapa ambapo kulikuwa kuna kataa hizi yes, zilikuwa zinakataa.
Na Gentries Shikangwa ama kina Aquino.
Yes, definitely kina Aquino, yes, definitely tungekuwa tumepata goli hata 3-1 na tungekuwa sasa tuko plus, hatungekuwa na minus, eti tuko na minus, I think tuko na minus 5 ama
Yeah, exactly.
Same, goal difference minus 5.
yes, minus 5, whereby sasa hii tunahitajika kwa udi na uvumba tuifunge Algeria at least bao 4-0.
So hiyo
Na Senegal tuombe Mungu Senegal wafunge.
zitatoka wapi? Senegal na Morocco.
Senegal wafungwe na Morocco.
So Senegal, Morocco ifunge Senegal.
Yes, ifunge Senegal kama bao 3-0, lakini tufunge kama bao 4-5.
Na sisi tufunge zaidi ya magoli 5. Plus.
Yes, tutakuwa tumeingia quarter final, tumeadvance.
Quarter final.
Na ni ngumu zaidi, ngumu zaidi sababu Wakenya wote wamekufa morali. Na mimi nalaumu sana federation, nailaumu sana sababu hata Harambee Stars ya wanaume hatujaona siku moja federation imefanya eti mchezaji mzuri abaki nyuma eti kwa kuwa maybe anafanya incitement ya wachezaji wengine wasicheze sababu ya malipo. Hiyo ni mbaya kabisa hiyo. Mimi naona kwangu ni mbaya kabisa.
Yeah, the morale of course kwa team kabisa, hii ndio imekuwa the question kila mtu amekuwa akiongea. Tumefanya preparations, Dantos amesema hivyo, yani tumeprepare, tuko na miezi zingine 5. So we prepared before the match tournament. Sasa tulikuwa tayari kucheza match, but sasa ikapostponiwa, so tulikuwa na miezi zingine 5 to prepare.
Yes.
FKF seriously, na niliona President Hussein Mohamed, nilimuona akiwatch hiyo game ya Harambee Starlets na aliwatch hiyo game ya Harambee Starlets na Senegal,
Na Senegal
Senegal.
correct.
alikuwa
Aliwatch, alikuwa ndani, na niona pia kulikuwa na delegation nyingine pia ma NEC members wa FKF walikuwa huko wakiwatch. Obango alikuwa pia huko na team squad yake, but Obango na federation that led by Hussein Mohamed, a lot of people are questioning the preparedness, the environment around the player, because si huwezi lazimisha Odemba kuchezesha players ambao wako na roho morale iko chini, ni noma, ni hard. You must just give them what they deserve na
Ni ngumu, ni ngumu.
And also,
ulete ma players kina Violet Nanjala. And just before, but Dantos, before useme tu, wacha tusikize Dantos alikuwa amesema hapa hata ma preparations za ma players kuongea, hawana morale, wacha haya, wacha tusikie ma players pamoja na coach Beldine.
yes.
Naweza sema game imekuwa fiti. It's just that hatuja convert chances zetu, but tumepata na tume own hiyo game 90 minutes. Just that luck ijakuwa side yetu. Okay, ni wa physique kidogo, lakini sidhani kama kuna kitu wametuzidi nayo. Kila kitu tumekuwa juu yao, sababu ukiangalia mchezo tumepata chances mingi kuwashinda, ni vile tu haijakubali. Bado itakuwa ngumu sababu sisi kama team tuna feel bado tuko ndani ya tournament, sababu mechi ya leo ya Morocco na Algeria bado iko on na hatujui watachezaje, so tuna feel bado tuko in na lazima tuta give all the best ndo tujue venye itakuwa.
But moyo havunjiki, tunaendelea kufight kwa sababu tuko na chance ya kucheza na Algeria next game, na our heads are high and we are going to fight again. Tulijaribu kama team, but kitu yenye haikufanyika vizuri ni finishing yetu. Tumejaribu, tumejaribu kwa sababu si ati hata kama watu wamewatch game, tumekuwa na chances, tumecreate chances clear one on one, but imekataa, but tunashukuru tu Mungu.
Yep. At least unasikia hapo. Nimwambia kwamba kuna coach Beldine, eh? No, tuko na coach Beldine ama tungoje? So, yes, so coach Beldine, the head coach wa national women's team, that is Harambee Starlets. Beldine of course ako na ile award ya MBS, Moran of the Burning Spear. Kumbuka alikuwa awarded by of course the president. So let's see of course ni nini ilikuwa mbaya kwa hii squad yetu ya Harambee.
As a team, we would have capitalized on our chances, we would have defended better, maybe more of counter-pressing, because we had good chances, and we were not, from the goal that the opponent got, it was from our mistake. If we would have counter-pressed in good time, then it would have been a different result. We got two clear chances before the opponent was able to score. Today we got even more and better chances. So competition, so we still keep the hope. We hope that we can at least get our first win. Of course, it's not easy, but from the two matches, you can tell that we have some areas to work on, more alert on defending and, of course, working on ensuring that we convert, especially on the chances that we get early in the game. So we hope that at least in the last match, we shall get something.
Yes, head coach Harambee Starlets Beldine Odemba MBS akisema kwamba yes, they got the chances, they did everything, they shot everything, but we just did not do what mattered most in the final third. We didn't convert and that was our problem. And tulifungwa bao na hii team ya nini, Senegal, and then tunaanza kuharakisha. Si tuanze kuharakisha mabao game first half before tuanze kutafuta mabao imebaki 10 minutes.
Second half.
Yeah, it's not whatever. Kuna ex player ups ya tuko na Doreen Nabwire kama tuko naye, ndo ni allow of course then Dantos na Dennis, mko nayo ama tu Dantos, of course you've heard the coach amesema kulikuwa na chances, but just the way she looks like, I think akona vitu mingi anataka kusema but haizi sema.
Yes. Yes. I think as a coach, somebody who has coached national team for a very long time, I think I feel his pain and I feel his frustration. Ukiangalia he looks so frustrated, not because the way the girls they played, but because of the organization. Sometimes I wonder why should we take a big delegation to watch a game that we know that Kenya has not prepared. You understand? Because tunabeba watu wengine very useless, I'm sorry to say.
They don't add value to the entire
They don't add value to the entire team, the entire tournament. Yani they are there, wanakula tu mapa DM nini nini, but they don't pay these girls their money. The biggest problem with our national teams is they are paying their dues. Lazima tu mtu strike ndo dues zao zilipwe. There is a rumors pia Harambee Stars wajalipwa nini zao. Ni pesa zao wajalipwa bado.
Ndio maana coach bado
There is rumors. There is rumors.
siki kocha anafanya side hustle ehe.
Na palipo na moto pakosi, palipo na moshi pakosi moto. But I'll tell you, let's go to the Bendim. Bendim anajaribu, in short, anajaribu kutuambia we didn't have many wanasema friendlies to play. We have seen even in World Cup, before World Cup ianze, teams were playing at least three matches.
Friendly wamesafiri huku na huku, yes.
Yes, why do we play friendlies? To gauge our team vile iko. Where can I change? Where can we do? Where can we correct ourselves? That's the mistake Beldine anajaribu kusema. That kama tungekuwa na a lot of friendlies, hata kama locally ingekuwa sawa. Mi hata I could have wished that maybe, for example, FKF inge invite a team like maybe like Uganda, Tanzania, wakuje wacheze.
Wako hapa. Hawatakataa ama uende huko.
Hawezi kata ama uende huko, hawatakata. But I think this federation of ours is full of so many things, so many promises zile hawezi fulfill. Ukiangalia, and I'm very sorry to say, ukiangalia the president of FKF akiongea, you have hope with that guy because anaongea what you want to hear, but kuiactualize ndio inakuwa ngumu. I feel these girls, there is no way unaweza enda pale just for participation, unanipata? Na hii ni timu, unanipata, hii ni timu tungefaa tuishinde. If you look the game between Kenya and Senegal, that's a match ile Kenya ingefaa ishinde, unanipata?
Si rahisi, ilikuwa game rahisi. Ilikuwa game yetu hiyo.
Yes, hata kipa wa Senegal alifanya kazi ya ziada.
Yeah.
He did a lot of work. Ako kama ule wa Cape Verde when it comes to World Cup, mi ukiniuliza. But I feel these girls, but I feel also the federation, they need to do something. Hizi madues hizi, for example, a team before you travel wali strike after hours, pesa yao imetoka. Hiyo pesa inatoka wapi? Hiyo ndio swali tunajiuliza, hiyo pesa inatoka wapi? So inamaanisha kama mademu wangeongea wangepata hiyo pesa yao, na kama wangeenda wacheze warudi wadai pesa zao, hawangepewa, wangezungushwa. So I think when it comes to money, whoever is handling money in federation should style up.
Yeah, money is the root of all evil.
And we are seeing it playing out at our national teams, starting with the Harambee Starlets. It's a concern, and we should not be speaking about these things. President Hussein Mohamed, we should not be speaking about allowances, or we should not be in that conversation.
Yes.
We should be speaking about, I have a lot of pool of talent of players to select from. Ni mbaya, si fiti.
Yeah. Tuambie ama player nimewalipa, sasa kazi ni kwangu.
Warushia ngori coach.
Na pia ni uchungu sana washikane kikosi fulani kina Hussein na wenzake hapo wanaenda angalia mechi za Harambee Stars, alafu wanafeel vipi ile timu, wanafeel vipi wakati wale wasichana wanacheza, alafu payments zao hata hakuna, allowances hawajapata. Na wakirudi nyuma, wakifikiria nyuma kule nyumbani wametoka, kule nyumbani kuna shida.
Kuna shida.
Sababu Mwafrika ni Mwafrika, nyumbani akitoka kuna shida. Na alafu wewe mmeshikana watu kama sita mkaangalie mtoke Kenya mpaka Morocco. Ni pesa ngapi hizo? Si heri basi muangalie mbaki Kenya, hizo zibaki, hizo pesa mnatumia kwenda huko mkae kwa mahoteli makubwa. Ni heri basi mpe wale players bana.
Pateni players.
Ni afadhali.
Ama organize friendly.
Ili wapate morali. Sababu pesa ndio kila kitu. Tuliona chani hapa vijana wetu chani hapa wanafunga Morocco. Na Morocco wana players wazuri sana Casablanca wapi hapo, hiyo ligi yao iko juu kushinda yetu hapa.
Imagine.
Na tukawafunga bao 1-0. Sababu ya nini? Kitu kidogo.
Motivation is very important, and it's money. I mean, at the end of the day, and it's not like you're doing them a favor. It's their right. They have played, you've selected them, and definitely you know they are supposed to be paid.
Yeah.
So Ministry of Sports, under the leadership of CS Salim Mvurya and PS Elijah Mwangi, together with President FKF, if something is not right, you're not open about this situation, tafadhali get your house in order. We are not supposed to be speaking about allowances and money and striking in this day and age, especially after players have been giving millions.
Era.
Hata president nasikia, I think hii tournament alikuwa amesema if they won, they will have gotten, I think, 10 million Kenya shillings if they will have won any game.
10 million.
But you're putting them in a negative before they actually start playing because of these small, small things. Yani president anasema wapatie do na ministry iko hapo.
Ndio mshinde. Ndio mshinde.
Yes.
Alafu pia under 17.
Yes.
Alafu pia under 17 is going to the World Cup. I hope the same same problem ita crop up.
Watakuja tu under 17 wanaenda World Cup tu hii kesho kutwa hii October.
Unaona?
Yes.
And we will have the same issues. Ama teenagers cannot be teenagers might not be speaking, but us, I know tutaambiwa. Na tukiambiwa, by the way, tutabeba placards, tutakuja hapo Qatar.
Na hiyo ndio kitu pia ina kill talent ya ball hapa Kenya.
Yeah, it does.
These small small things.
Na tuko na school game size zinapatikana. Talent imejaa huko.
Mingi.
Imejaa.
Hmm?
Federation, style up tafadhali. Msingoje tu pesa ya kutoka Gianni Infantino ati mnangoja kuvote.
Yeah.
Okay. Let's listen to, of course, to our former Harambee Starlets players Doreen Nabwire about her take on the performance of the WAFCON.
Contribute to success. It's kuingia kwa kiwanja kucheza hiyo game na kushinda is a very small fraction. There's a lot of factors zenye zina to surround, zenye zina contribute to hiyo success. So we need to make sure that everything external is also sorted and in check before the team takes to the pitch and we expect them to deliver and win those matches. So tuna struggle na infrastructure, tuna struggle na coaching, tuna struggle na story kama za allowances. Honestly, hizi vitu zote zinafaa kupatia mchezaji motisha ndiye aweze kuperform. So inaweza kuwa muhimu sana kama if at all we want to compete at the highest level, we need to make sure that we put everything in place to make sure that we create the conducive environment for huyo mchezaji kuweza kuingia kwa kiwanja na aweze kucompete na represent. Match iko na results tatu. Leo utashinda, kesho utadraw, hiyo siku ingine utashinda. So saa zile tunashindanga, everybody is happy and is celebrating. Saa zile tuna lose pia, people should learn to also understand that this is part of the game. We pick up from where we left off, we look at ni wapi makosa iko, tunaweza rekebisha and we redeem ourselves. I feel strongly we still have a good chance against Senegal and Algeria, and we can turn things around.
That is words from a former Harambee Starlets player and the first Kenyan woman to actually play in the European leagues. She has played, of course, for Cologne, Zwolle, has also featured in the top flight league in Netherlands, has also played for Mathare United, So definitely she speaks from a point of knowing. Na umesikia venye amesema. Dantos, umesikia tu venye amesema.
The same same things ile tumesema ndiye amesema actually.
Ni kweli.
And I think he was speaking before the match between Kenya and Senegal.
Yes.
And I think amesema so many things na happen before the match. If you want somebody to be very comfortable to represent your country, just make sure that guy is so comfortable. Unapata, give him everything that he, she wants. Preparation, they need friendly, yes. They need to eat, yes. They need to be in a good hotel, yes. Yani toa hiyo team itoe mbali na vitu wanafikiria hizi ndogo ndogo kama kulipwa nini, what's happening in his family, mtoe hapo. Yani ujamaa anataka, that's unapata there is, yes, that's unapata there is a camp, there is a Harambee Stars camp.
Yeah. Mweke kwa bubble, mweke kwa bubble.
That camp inakutoa kwa ile kakuni yako ya nyumbani, you just focus on football. And that's unapata if you see these developing countries kama a team like Brazil for women, a team like Australia, a team like France, a team like England, Portugal. Ukiangalia vizuri those teams, they are so comfortable. Yani unapata those are some of the teams zile zinalipwa mapema hata before game.
Yeah.
Yani the moment una kocha ameita tu jina yako hivi, your salary inaanza, ishaja na pesa, ushamaliza mambo yako.
We bank account yako ishajaa, ushamaliza mambo yako. Nataka ucheze ball.
Wewe sasa we come represent the flag, represent your country and let's enjoy football. Amesema tu ukweli. In football two things inaweza, three things inaweza happen. Unaweza fungwa, unaweza toka draw na bado kuna time ya kujiredeem.
Yes.
Ours tulikuwa time ya kujiredeem. Unapata that's unapata this kunapata kuna group stages. That group stage inamaanisha unaweza shindwa game moja but you can redeem yourself in the second match, which our girls really really tried to redeem themselves na match ya Senegal, but it haikuwork.
Correct.
It didn't work. Unapata?
It was too late.
So it was too late, but I think it's a learning process.
Yeah.
But I feel like we lacked friendlies, because tungekuwa na friendlies, believe you me, Coach Belding angefanya a lot of changes in that national team.
Yeah.
Sisemi mademu walienda ni wabaya, they are so good, but wako na shida zao. But friendlies ziko pale ku add morale na to change your game na to see where the mistakes are.
Yeah.
Unapata? That's unapata a team haiwezi perform. And I hope the federation, this thing imekuwa kwa previous federation, imekuwa this federation, money, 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 money. I think there's something we need to do about when it comes to money. This federation needs to do. Kama ni pesa ya wachezaji iko kwa budget, just give them. Wacha story mingi. Unajua huyu mchezaji amekuja anafaa kulipwa hii pesa yake, mpe. Wacha story mob, eh.
Yake ni yake.
Kweli, ni kweli.
Atacheza kabisa. Yep, and of course kumbuka as Harambee Starlets are nini, Twiga Stars, the national team of Tanzania, are enjoying.
Tanzania.
They have a very critical game on Tuesday and they already have 3 points.
Yes.
They just need either to draw or beat actually Ivory Coast on Tuesday to qualify into the quarterfinals.
Coast.
And remember, the Women's Africa Cup of Nations has a chance. We'll hear, of course, the coach of Tanzania and one of the players, I think the captain of Tanzania women's team, Twiga Stars. Quarterfinals ukiingia, that gives you an opportunity to actually feature in the World Cup 2027.
World Cup. Playoffs.
Yes. Semifinals ukiingia, we umeenda direct World Cup.
Direct World Cup.
Quarterfinals mtaenda playoff, intercontinental playoff. Kenya, sisi tunaongeleshana hapa tudo choke. Na Tanzania tutaambia nini President Samia Suluhu kwa jirani kuna waka. Wacha tusikize defender and coach wa the women's national team wa Tanzania.
Shukuru Mungu kwa haya matokeo ambayo tumeyapata. Na imani football ni haya matokeo ambayo yametokea ni kawaida. Tutajipanga katika mchezo ujao ili kuweza kufanya vizuri, na kocha ameona mapungufu na atayafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na imani mechi inayofuata tutafanya vizuri inshallah. Football it's happen kwa sababu inatokea matokeo kama haya, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza akaenda kushindana akawa anapata matokeo yale yale ambayo anataka kwamba yeye anaweza akashinda tu. Kuna muda unaweza ukateleza na wapinzani wakatumia kile ambacho umekifanya na mistake yako na wakashinda. Kwa hiyo sisi pia tuna matumaini kwamba mechi inayokuja tutafanya vizuri ili kuweza kurekebisha na kuweza kuwa wa pili pale juu. Naona experience ni kubwa sana na kila mmoja kama mnavyoona, watu wanapambana, lakini kwenye football matokeo kama haya ambayo
Na ushindani kwa pande zote mbili. Tulianza game kwa kujiamini vizuri, tulijiamini sana, tulicheza mpira.